Guys, yaliyomkuta Zuchu ni mazito. Zuchu ameshambuliwa sana na mashabiki, lakini pia na baadhi ya wanafamilia ama tunaweza kusema watu kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz. Na hii ni baada ya Zuchu kusemekana kwamba itakuwa yeye ndiye mwanamke ambaye anataka kumzalia Diamond Platnumz mwanamke mwingine wa nne. Tunasema wa nne kwa sababu bado lile timbwili timbwili kuhusiana na mtoto wa Diamond pamoja na Hamisa bado hatujawekwa wazi, hatujajua nani ni nani, nani ni baba, lakini sisi tunaamini tu atakuwa ndio huyo huyo Diamond Platnumz. Sasa wananzengo wamemvaa, lakini mimi nilikuwa na swali hivi kuhusiana na ni mwanamke gani wa kukuzalia au wa kukuoa. Kwani ndugu wanahusikaje hapo? Jamani, mimi nijibieni tu. Wanahusikaje? Inawahusu nini? Inawahusu kwani? Si umeamua mwenyewe, umependa na unaambiwa kipenda choroo. Basi siku zote hula nyama mbichi. Sasa sikapenda mwenyewe, nyie inawauma nini? Watu ndivyo ambavyo wanauliza jamani. Diamond amependa mwenyewe, Zuchu wenyewe amependa mwenyewe, nyie inawauma nini? Sasa kuna posti mbalimbali ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni kuhusiana na ujauzito ambao Diamond Platnumz amesema kwamba kuna mwanamke atazaa naye huu mwaka. Watu wakawa wanazungumza, wanasema jamani atakuwa ni nani, ni nani na vitu vingine kama vile. Lakini Diamond yeye aliingia kwenye Instagram page yake akasema kwamba anatamani mtoto mwingine mwaka huu. Unaona eh? Ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Akaweka kimoji cha mtoto akasema amin, inshallah, akaweka vimoji vya kushukuru. Watu wakasema ese, Zuchu ameona kweli mifano kwa wenzake. Ameona mifano kwa kina Hamisa Mobetto na kina Zari the Boss Lady na kina Tanasha Donna Oketch. Haya, huu ndo mwaka wa kuzalishwa na kuachwa, na wala sio mwaka wa kuongeza mtoto mwingine. Diamond ana allergy na watoto. Sasa Zuchu wewe akanyage. Watu wakamwambia tu, na watu wakaja mbalimbali na ushauri mbalimbali, lakini pia watu wa karibu kabisa na Zuchu, kwa mfano Baba Levo amezungumza na ameonyesha kabisa kwamba Zuchu bwana asikii, na sikio la kufa kama alisikii dawa la kazi gani, mwache akajionee. Watu wengi wamezungumza hivyo. Na Baba Levo amemwambia nilikwambia usimpe kwanza mpaka akoe, una kelele sana we dada. Mama Dangote akaweka vimoji vya kopa. Afu Romy Jons akasema mama Kijacho akakimoji cha bidada ambaye ana tumbo, akavimoji vya kucheka. Mwijaku akaweka vimoji vya makopa akasema kumekucha. Juma Lokole ndiye kabisa tunajua huaga ana kifua. Juma Lokole hana kifua, hawezi kutunza kabisa. Akasema we mtoto unalaana wewe, unalaana nakwambia Zuhura. Akaeka vimoji vya kunyanyua mikono juu. Akasema mikono ya dhahabu unaandikia mama, utakoma. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ameandamwa na machawa Diamond Platnumz. Lakini achana kuandamwa na machawa Diamond Platnumz, lakini pia tuliona Esma dada yake aliulizwa tu swali la kimtego na shabiki akamwambia, yani alikuwa anaruhusu kuulizwa maswali alafu yeye atayajibu. Basi fans moja huko ajitutumue amuulize Esma, vipi umempokeaje Zuchu kama mke wa kakaako? Akasema nimempokea tu kama nyinyi mnavyopokea mawifi zenu. Watu wakamwambia sasa wengine sie tunapokeaga mawifi zetu na shari, na wewe unampokea hivyo hivyo. Akasema labda. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna namna haya mambo hayajakaa vizuri, na kama tunavyofahamu Tanasha Donna pamoja na Esma ni watu ambao bado wana ukaribu ule wa karibu kabisa. Yani ukisema wale wanawake ambao wamezaa na Diamond ambaye ana ukaribu na Esma Platnumz, huwa wa kwanza kabisa ni Tanasha Donna Oketch. Alafu Zari tunajua Zari huwa yuko na mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni mama Dangote, lakini kwa sababu yule mama yeye ameshakuwa mama, kwa hiyo hana namna, inabidi tu akubaliane na matokeo, kwa sababu hawezi kumkataa mtoto ambaye amependwa na mtoto wake. Kwa hiyo anamkubali tu hivyo hivyo na vitu vingine kama vile. Lakini Zuchu watu wamemjia juu sana, yani sana, mimi mpaka it reaches a stage nikasema kwani why? Mwacheni tu akae na uhuru wake bwana. Yeye ameamua kumzalia Diamond Platnumz, mwacheni tu. Lakini ndio hivyo, Zuchu amepewa tu onyo jamani, ameambiwa kwamba achunge, aangalie aliyokuta wenzake hawakupenda. Sasa hivi kwenye situation ambazo ni ngumu kutoka, ni ngumu tena kusema uache, yani huwezi kuondoka tena, tayari umeshakaa kwenye lane tu, wanasema wenyewe. Upo tayari kwenye mstari, umekaa pale tayari mwanafamilia.
No Way Out na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo kiukweli mimi sijui, ila this is one among the biggest story. Ni story ambayo watu wengi sana wanaizungumzia kwamba kwa nini kwanza wanamfuata Zuchu, kwa nini wanamshambulia dada wa watu na vitu vingine kama vile. Ila Zuchu amechagua anapoona kwamba yamkini ni sahihi kwake, na amechagua akiamini kabisa ya kwamba hapo labda ndiko ambako atapata raha. Amechagua akiamini kabisa ya kwamba mimi nikiwa hapa naweza nikaenjoy, mtoto wangu akapata malezi mazuri, akapata huduma na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo you never know, na hakuna hata mmoja ambaye amedhihirisha na kuthibitisha kwamba Zuchu yeye ni mama kijacho. Hakuna hata mmoja ambaye amedhihirisha hayo. Tunajua kuna wale watu wa karibu kabisa wa Zuchu, kwa mfano angekuwa Mashalavu nyie angezungumza, lakini bado kuna watu ambao hawajazungumza. Diamond Platnumz mwenyewe aliingia kwenye Instagram page ya Zuchu akaandika mama kijacho. Unaona, watu wakaja wakacheka wenyewe wakasema una matambo bosi vipi, karanga zile jeshe basi au tushakula limbwata. Wengine wakawa wanazungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini Diamond mwenyewe alikuja aka comment mama kijacho. Wengine wakawa wanamuuliza hivi Zuchu kweli una mimba? Mwingine akamuuliza mama kijacho kweli? Mwingine akasema picha ya 4 kama una mimba kweli. Alafu wengine wakacomment vitu vingi sana, especially kukaa kimya kwa Zuchu, kutokuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, maana alikaa kimya kwa muda. Sasa nobody knows, hatujajua. Tusubiri tutaona tu, kwa sababu haya mambo bana huwa hayajifichi, na tutajua tu ukweli ni kweli kwamba Zuchu ni mjamzito, yeye ndiye ambaye amezaa tena na Diamond Platnumz ameamua kuingia kwenye mtanange na wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, maana hapo huwaga ni pamoto, hapo huwaga ni pamoto hatari. Yaani asikwambie mtu, ikijaga tu kwenye hicho kitengo kila mwanamke huwa anawaka na anakuwa moto sana. Tusubiri, kwa sababu Zari pia huwa achelewi kujibu, maana tunamjua mwanamke yule lazima tu atujibie, lazima atupepese pepese, tuangalie hivi tupo au tumelala. Mimi niseme tu ya kwamba yenyewe yanafurahisha. Mimi kama mimi niko tayari kwa lolote lile, ili tu nihakikishe kwamba wewe mwananzengo unaitufuatilia unapata zile habari ambazo ni popping na ni trending na ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni. Kwa hiyo ndio story ya mjini sasa hivi. ZUCHU ameandamwa na machawa ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe imebidi akiri sasa na azungumze, aseme kabisa ya kwamba jamani, mwacheni Zuchu wangu bwana, kwani hata akiwa na ujauzito ni ya kwenu, inahusu na mambo mengine kama hayo. Lakini pia na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimuita mama kijacho. So tusubiri, maana Diamond amesema mwaka huu ni mwaka wa kuongeza mtoto mwingine inshallah. Sio anataka atengeneze timu ya mpira, ngoja sisi tusubiri tutaona. Mie jamani na wananzengo wenzangu tumekaa tunasubiri tu kengele kilie na update na notification upate. Sasa unafanya kusubscribe na unatana notification. Bye bye.